Aliwaambia viongozi wa Simba hivi sasa, sikilizeni, sitaki saini fee wala nini, yani mimi hata mshahara sitaki, mnanipa posho tu mali nibaki ndani ya klabu ya Simba. Sio, unaelewa?
Raha za Tanzania.
Baba, Tanzania mbaya mimi na wewe, sio kwa wageni.
Na raha hizi sasa hivi wanazipata wana Simba, ndio kizuri.
Nani? Sisi tuko kwenye good time muda wote. Hatuna shida brother. Haya ni matokeo ya mpira. Hebu Jafet niambia kitu kimoja. Mimi na 10,000 hapa nitakupa.
Sawa mzee wangu.
Nitajie timu yoyote duniani unayojua wewe tangu ilivyoanzishwa na kupanda mpaka leo iko kwenye kilele cha ubingwa tu kwenye nchi. Nchi yote duniani wewe nitajie.
Haiwezi ikawepo.
Sasa mambo ya football brother yana hata shida.
Kwa Simba hivi sasa haijawa katika ubora huo.
Ndio basi tumekosa ubingwa, unapokosa mataji na maana unakuwa upo kwenye ubora. Si ndio? Unajitengeneza tena kurejea kwenda kuchukua mataji kurejea kwenye ubora wako. Si ndio? Hilo linafanyika. Na hiyo ndo ajendi kubwa. Na hiyo ndo ajendi kubwa ya klabu ya Simba, kuirejesha Simba kwenye hadhi yake. Sasa sijajua kama ndugu yangu kwenye ule mkutano amepenyeza upupu kwa baadhi ya watu waweze kuleta vurugu ili sisi tusifanye yale yakusudiwa. Blazo umechemka na ubingwa wa nne upati.
Ubingwa
wa nne wewe upati. Hizi kelele ndogo ndogo za chulo, ukipita na nyamaza, unaendelea safari yako, ukifika mbali anaanza kupiga kelele.
Dosa, umemsikia hapo mzee Masatu anachosema ubingwa wa nne upati, lakini tumeona jana kwa maana wafanyakazi katika idara ya habari ya Young Africans wakiongea na Stephane Aziz Ki, mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Naye akisema akiwaambia bwana wamuahidi kama mwakani anaweza kuwa tena mfungaji bora, akasema bwana kuna watu pale mbele Prince Dube.
Aziz Ki anaambiwa muahidi.
Atoe ahadi yani kwa mashabiki wa Young Africans kama atakuwa mfungaji bora tena kwa msimu unaofuata, lakini yeye akasema bwana anakuja Prince Dube.
Ile kijini ulichompa kimekufa. Yaani mchezaji anauliza ndio kwa mfungaji bora. Mbona Yanga mna unajisi mpira kuletea shida jamani.
Priva Abiudi Shayo alimuuliza Stefan Azizi awaahidi kuwa pengine kwa msimu utakaofuata kama atakuwa pia ni top scorer, lakini akavujisha friji lake ambavyo haligandishi kuwa yeye sio striker, yeye ni midfield.
Rekodi itabaki kwa Kagere peke yake. Hiyo ya kurudi mara mbili juu mfungaji bora kwa kiatu.
Sasa wanalo
Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa Kagere,
Kagere peke yake ndo kafanya mambo hayo nchini hapa. Kapiga 20 na ngapi? 23, kaja kapiga 26. Kwa hiyo tuangalie. Wewe mguu mmoja kama landa ule ukiweka mguu kulia mpira umeondoka.
Walimpa kijini, unataka kusema walimpa kijini?
Kijini kidogo wewe boss, tunawajua hawa. Wale wanachaguaga mtu mmoja wanampachika dude lao pa. Ambaye mtiifu, hana kiburi, hana jeuri ndo anapewa. Lilitoka kwa Mayele kapachuka tena yule bwana mdogo. Unanielewa?
Sasa hivi anaweza akachukuliwa yule
Nani, sasa anakuja kupewa Dube. Dube ni mtaratibu mpole, hana shida.
Jafe. Mzee Masatu amezungumza mambo mengi sana. Lakini bado nataka nimrudishe nyuma kwenye ibara ya 23.
Mimi ndio ya kwangu sasa nitakuwa nizungumze ya juu.
Ibara ya 23 ya klabu ya Simba imeweka wazi. Nafikiri wewe unayo, huyu anayo, huyu haizi kuwa nayo ibara ya 23.
Nisikilize nikwambie.
Ngoja basi.
Ibara ya 23 inasema hivi. Ibara ya 23 inasema hivi. Wanachama ili waweze kuitisha mkutano mkuu ni lazima wajiorodheshe wanachama 1000. Wapeleke hoja yao sawa kwa mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, ambaye ataipeleka hoja hiyo kwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi. Wataitisha mkutano mkuu kwa ajili ya hoja hiyo iliyoombwa na wanachama wa klabu ya Simba kuita mkutano. Wewe unaijuaje hiyo? Tena nafasi ya tano.
Amejitahidi kutoa maelezo kidogo, lakini
Nimejitahidi ndio ibara ilivyo, kaisome nafasi ya tano.
Wanachama 1000 waliokuwa hai. Jafet, soma iko kipengele kinasemaje hapo? Ibara 23.
Ibara ya 23 inasema, ibara ya 23 ya katiba ya Simba Sports inasema kuwa kipengele cha kwanza inasema bodi ya wakurugenzi inaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama itaona inafaa. Kipengele cha pili inasema endapo wanachama hai wasiopungua 1000
Hapo hapo. Zuia hapo hapo. Wanachama hai wasiopungua 1000. Tupo posta maeneo ya station. Kama kuna mwana Simba yoyote ambaye ni mwanachama wa klabu ya Simba kadi yake ilikuwa hai, nyosha kidole juu.
Mimi niko hapa.
Toa kadi yako. Toa kadi. Kadi yake ilikuwa hii. Kwanza wote wamepoteza sifa za kuwa kwenye huu mkutano.
Naam.
Wewe ngoja basi. Ngoja basi.
Endelea.
Ngoja basi, ngoja. Ngoja basi. Wanachama elfu ngapi?
1000.
Wanachama elfu ngapi? Waliokuwa Tuonyeshe kadi yake iliyokuwa hai.
Huyu kadi ana.
Hilo la kwanza.
La pili.
Lakini la pili lazima pawe na mkurugenzi nani katibu mwenezi.
Isome mpaka uende.
vizuri.
Kwanza Wale wana uwezo kuitisha, lakini mkurugenzi sawa.
Pawe na mwenezi. Sasa tunakuja kwenye Simba Sport Club.
Lakini mkurugenzi wa mashabiki ndio atakaye kwenda kuomba mkutano huo.
Mwenezi kwenye tawi la mashabiki wa Simba yupo? Eh?
Nenda mpaka chini kasome, nenda mpaka namba 5.
Kwa hiyo hapo unaona kwamba kuna sifa zimepotea wao kuitisha mkutano. Kwa hiyo tuwaambie wanachama na mashabiki wa Simba, haina faida yoyote nyinyi kuweka mikutano yenu pembeni.
Isome mpaka alafu itaenda mpaka mstari wa 5, alafu niambie.
Kwa wanachofanya kile ni batili.
Ni batili.
Dosa.
Waandishi lazima muambie wazi watu wa Simba. Unasemaje Jafeti?
Dosa.
Nini?
Tumalizie ili tuondoe utata. Hatupo kuzua mizozo, tupo kwenye kuzungumza na kuzijenga hoja.
Hey.
Na kipengele cha pili kinasema endapo wanachama hai wasiopungua 1000 watajiorodhesha na kuwasilisha kimaandishi ombi kwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, bodi ya wakurugenzi itawajibika kuitisha mkutano mkuu wa dharura katika kipindi kisichozidi siku 30 baada ya kupokelewa kwa ombi. Kwa maana maombi yatawakilishwa kwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Tatu inasema wito wa mkutano mkuu wa dharura hauna budi kupelekwa kwa wanachama kupitia matawi yao angalau siku 15 kabla ya mkutano. Nne inasema ajenda ya nyaraka nyingine muhimu zitapelekwa kwa wanachama kupitia kwenye, tusikilizane sasa. Namba 4 inasema ajenda ya nyaraka nyingine muhimu zitapelekwa kwa wanachama kupitia kwenye matawi angalau siku 7 kabla ya mkutano. Ajenda zipelekwe siku 7 kabla ya mkutano, huku wito ukiwa ni siku 15 kabla ya mkutano. Endapo namba 5 inasema endapo mkutano mkuu wa dharura utaitishwa kwa juhudi za bodi ya wakurugenzi, basi bodi ya wakurugenzi itaandaa ajenda. Endapo itaitishwa kwa ombi la wanachama 1000, ajenda itakuwa na masuala yaliyopendekezwa na wanachama hao. Namba 6 kwa kumalizia inasema ajenda ya wanachama haitobadilika kwa hali yoyote. Tumeeleweka hapo.
Unaweza kujua katiba kuliko sisi.
Mimi nipo kwenye condition mbili. Condition ya kwanza ni waliokuwa hai. Condition ya pili ni katibu mwenezi. Hawa watu wapo.
Chuma
Ndio sehemu yangu mimi. Huko 4, 5, 6, 7 achana na hapo. Nataka hapa kuna wanachama wote wanaofika watano wa Simba Sport Club waliokuwa hai, number 1.
Wawili tena mmoja unakuja watano.
Na mwenezi wa wanachama wa klabu ya Simba yupo.
Yuko amesikisiwa.
Yaani walivyoona kwamba huu mgogoro utakwenda ngoja basi.
Amesikisiwa si yupo.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja. Simba ametangaza nafasi gani juzi?
Mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Mkurugenzi.
Kwamba alikuwa hayupo mkurugenzi. Kwa hiyo bado hawana dhamana wao kwenda kufanya mikutano.
Naye anakaimu.
Amesikisiwa.
Maanake ili waitishe mkutano
Ngoja kwanza. Jafija.
ni lazima
Nafasi ya mkurugenzi haipo.
Anakaimu.
Huwezi ukasema na kaimu wakati juzi wametangaza kwamba wanamtafuta huyo mtu.
Sasa alikuwa Mbaga.
Na bahati mbaya ngoja basi, ngoja. Mbaga yupo?
Alibara kutoka kisiwa akaja kisiwa.
Yupo.
Hebu sikiliza, wewe bana, wewe muulize huyo.
Kwani shida yake nini? Bana.
Anapoondoka katibu
Anajitahidi kutaka kuijua Simba lakini hawezi.
Sio kujua Simba. Sisi tunataka condition ambazo watu wa Simba watakwenda kufanya mikutano yao.
Atulie.
Kwa hiyo wana Simba hawana haki stahiki ya kwenda kufanya mikutano. Hawana stahiki ya wana Simba kwenda kufanya maandamano, hawana. Walikuwa kwanza wakaenda wakajiorozeshwa wawe hai wafikie 1000.
Unajua Dosa, unapokuja kwenye hoja
Pili, waende wakamtafute mkurugenzi wa wanachama.
Hawezi.
Wewe sasa unashindwa kuna kuambia hawa.
Atafuta umaarufu huyo.
Muulize shida nini kwani?
Shida ni jitahidi kutokujua Simba.
Kwa hiyo hawa wote hawa.
Atafute muda aijue Simba.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi.
Sisi tunaijua kwa sababu ni ya kwetu.
Ngoja basi.
bwana, wazee wamekushambulia sana hapa.
Ndio akili zao.
Asio akili zao.
Hizi ndio akili zao. Huyu si ndio anasema Simba ina migogoro, si ndio huyu?
Anazungumzia kitu akijui. Ndio.
Sasa hapa kuna mtu gani anaweza kukanusha Simba ina migogoro?
Ndio. Mimi.
Sasa ana akili huyo.
Sasa unatoa akili.
Yaani wewe unakwenda hadharani anasema Simba ina migogoro.
Haina.
Wakati juzi, ngoja bwana wewe Dede. Juzi ulimuoji nani katibu mkuu wa wizara ya nani? Kama sio jana juzi ulimuoji. Akakwambia migogoro ni sehemu ya maisha. Mkurugenzi Wizara ya Michezo alikiri kwamba Simba kuna migogoro.
Ndio.
Waziri mwenye dhamana ya michezo ambaye ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba Sport Club, Damas Ndumbaro, alisema ile hali inopitia Simba ni ya mpito.
Kwa hiyo
Ule mgogoro utakwisha. Wewe bwana sikiliza. Kuna kuniletea hawa.
Tuitie basi sasa tuambie.
Waziri mwenye dhamana ya michezo Tanzania amekiri kwenye mkutano wa Afrika juzi.
Muite, muite.
Na ni timu yake.
Na ni timu yake Simba Sport Club.
Wewe ulifikiri atakwenda kusema nini pale?
Angalia anauliza atakwenda kusema nini?
Wewe ulifikiri pale waziri atakwenda kusema nini?
Wewe dede.
Kama sikuwapamba hao.
Hii kesi yote inaendelea kwa Simba. Kumtafuta Mo, kumtafuta Mangungu, kumtafuta Try Again, kumtafuta Isa Masudi. Mchai wao ni sisi.
Alafu kuna kitu hapa mimi umenichanganya sana kwa umri wa wazee wangu hawa. Kwa umri wa wazee wangu umesema bwana hawana kadi ambazo zipo hai.
Yupo, yuko wapi?
Jamani,
Hapa kuna watu wa Simba zaidi ya 100 hapa. Watafute watano tu wanaambia hii kadi ya Simba.
Kadi wewe?
Ukalipia jana, weka, weka.
Sio jana, za miaka mingi.
Weka wewe bwana, huyu anataka kutishia nini? Walivyoona migogoro inahitaji watu 1000 ukaenda kulipia kadi. Walivyoona migogoro inahitaji wanachama 1000 waliokuwa hai, ukaenda kulipia kadi yake.
Jana.
Jana hiyo.
Ngoja.
Sinaonyesha.
Una shilingi ngapi?
Ngoja. Na Ahmed Ally sasa hivi yuko wapi?
Musoma.
Kaenda kwa kazi gani? Ahmed Ally yuko Musoma kwa kazi gani?
Juzi waliotangaza wamepata hasara.
Njoo kaya hapa.
Juzi waliotangaza wamepata hasara klabu gani kwa wanachama?